WAKAZI wa Mkoa wa Shinyanga wametahadharishwa kujiepusha na tabia ya kuwapokea na kuwahifadhi wahamiaji haramu wanaoingia nchini kinyume cha sheria kwa vile wanaweza kuhatarisha usalama wa nchi. Msikilize hapa ofisa wa uhamiaji wa Mkoa wa Shinyanga anavyoelezea.
Kwa hiyo wananchi walielewe hilo kwamba juhudi tunazozifanya ni kwa faida ya muda mrefu ya nchi yetu. Hii amani ambayo ipo inaweza kuja kuharibiwa baada ya muda fulani kwa watu ambao tuliwaleta kama vibarua, lakini baadaye wanatugeuka kwa sababu wao wanakuja kwa malengo yao na tunakuwa hatuelewi wanawasiliana vipi na kule kwao, japo wanaonekana wao kwenye mashamba yetu, wanaonekana wao kwenye mifugo yetu, kwenye madini yetu. Kwa hiyo idara ya uhamiaji imejikita sana katika kutoa elimu, wananchi waelewe kabisa kwamba mgeni yeyote anapokuja anakuja kwa malengo yake na sio lengo moja. Anaweza kuwa kweli analima, anachunga, lakini ana malengo mengine. Kwa hiyo wananchi wawe makini na watoe taarifa katika vyombo vya dola. Si lazima uhamiaji tu, wanaweza kutoa taarifa polisi, idara ya usalama, kwa serikali za mitaa, wakafika hata kwa viongozi wa kisiasa, hakuna tatizo. Hiyo yote ni kwa afya njema ya nchi yetu.
Magetta anasema tayari idara yake imefanikiwa kumkamata na kumfikisha mahakamani mkazi mmoja wa kijiji cha Puni wilayani Shinyanga anayetuhumiwa kumhifadhi mhamiaji haramu kinyume cha sheria.
Tayari uchunguzi unaendelea, wapo ambao wameshafikishwa mahakamani na hivi karibuni kuna raia mmoja kutoka kijiji kile cha Puni tulimkamata, alikuwa anatumikisha kijana mmoja wa Burundi, tukamfikisha mahakamani katika mahakama ya mkazi Shinyanga na ameshatiwa hatiani, kahukumiwa kulipa faini shilingi 500,000 au kutumikia jela miaka 3, na yuko jela sasa hivi.
Je, ni mikakati ipi inayochukuliwa na idara ya uhamiaji mkoani Shinyanga katika kukabiliana na wimbi la uingiaji wa wahamiaji haramu mkoani humo? Hapa Magetta anaeleza.
Tulifanikiwa kukamata wahamiaji haramu 142 katika wilaya zote za mkoa wa Shinyanga ikiwemo Kahama, Kishapu na Shinyanga CBD. Na wilaya ya Kahama ndio inaongoza kuwa na wahamiaji haramu wengi kutokana na shughuli zake nyingi za kiuchumi. Jumla ya watuhumiwa 19 wakiwemo raia wa China 13 tuliwakamata pia, walikuwepo raia wa India 4, raia wa Ghana 1, raia wa Rwanda 1. Hao wote tuliwakuta waliingia kwa kufuata utaratibu, yani kwa mujibu wa sheria za uhamiaji, lakini baadaye wakaasi. Kati ya hao 142 walikuwepo watuhumiwa wengine 101. Hawa ni raia wa Burundi. Hawa ni wale ambao walikuwa hawana hata pasipoti, vikani wanafanya shughuli gani. Hawa tulipowakamata tuliwarejesha moja kwa moja nchini kwao Burundi kupitia mpaka wa Kabanga, Murusagamba.
Na wakazi wa Shinyanga wakiwemo viongozi wa serikali za mitaa wanazungumziaje kazi inayofanywa na idara hiyo ya uhamiaji?
Kwanza naipongeza sana idara ya uhamiaji mkoa wa Shinyanga kwa kuweza kuhakikisha kwamba imekamata wahamiaji haramu 142. Haya ni matokeo makubwa sana. Kwanza inatusaidia sisi wananchi huku katika mitaa hii kuweza kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama, kwa sababu hao wahamiaji wanapoingia hatujui tabia zao, hatujui mitazamo walionayo katika kwa raia wa Kitanzania. Kwa hiyo wanaweza wakatuzuru katika maisha yetu ya kila siku. Sasa haya ni matokeo makubwa ambayo ya idara ya uhamiaji inatusaidia sisi kutulinda, kutufanyia kuhakikisha usalama na ulinzi wetu. Sasa hivi kuna wimbi la ugonjwa wa COVID ambao ni namba 3. Sasa kwa hali kama hii na serikali imekuwa ikitoa msisitizo, maana yake idara ya uhamiaji inapofanya hivi inazuia sasa pia kuenea kwa magonjwa ya mlipuko kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu hawa wahamiaji wanapoingia hakuna beli ambazo wanahusika, labda wanapimwa, wanachukuliwa vipimo mbalimbali kuhakikisha kwamba wana usalama wa afya zao. Kwa hiyo hii sasa inatusaidia hata sisi ambao wananchi wa kawaida kuweza kujiepusha na magonjwa mbalimbali.
Sisi kama wenyeviti wa mitaa tutalipa jeshi la uhamiaji ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba tunafuatilia na kupeleleza kila hatua ili kuweza kumbaini raia moja moja anayeingia kinyemela kwenye mkoa wetu na kuzitoa taarifa haraka iwezekanavyo.
Nasema saizi tukiruhusu hii hali ya wahamiaji kuingia bila kufata taratibu inaweza ikatuletea gonjwa hili la corona kwa wingi, kwa sababu wanapita kwenye mipaka bila kufata utaratibu wa kiafya, hasa upimaji. Kwa hiyo mimi ni shauri hasa wenye viti wenzangu na wananchi wote kwa ujumla, tuibue wahamiaji haramu na wala tusiwakaribishe kwenye majumba yetu, kwenye mitaa yetu, kwenye makazi yetu. Ni washauri kabisa hasa wananchi wa mkoa huu wa Shinyanga watoe taarifa kwa viongozi wao, ili nasi viongozi tutoe taarifa kwa idara ya uhamiaji ibidi kuwashughulikia hawa wahamiaji haramu.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.